Hii siku ya familia tutaitumia kuzungumza na familia mbalimbali ili kufahamu tu masuala mbalimbali ikiwemo haya ya kuendelea kuimarisha upendo. Wao wanafanyaje ili familia iwe na upendo? Na nafurahi kwa sababu tuko kwenye familia ambayo inahusisha watu wengi zaidi na ndugu, sio familia tu ya baba mama na watoto, lakini kuna ndugu wengine.
Yeah.
Sasa wanaishije hapa, wanafanya nini kuwa na upendo?
Lakini hata kwa sura tu ukizitazama nyuso zao zinaonyesha ni watu ambao wana furaha, na sehemu yoyote kwenye furaha manake ndani yake kuna upendo.
Ehe. Ehe. Kuna upendo, yes.
Watatupa siri,
Na kuna familia zingine bwana, baba akiwepo tu mtoto hawezi kuzungumza.
watoto wanakaa chumbani huko ndani.
Hawezi kuzungumza wala kukatisha, na akiona wageni ndo kabisa hawezi kutoka kabisa. Zipo familia za namna hiyo na zina hasara zake pia.
Yeah.
Na tuzungumze na baba wa hii familia. Kwa ufupi tu tuambie unafanya nini ili familia yako mpaka inaonekana ni yenye bashasha namna hii na furaha. Ukiangalia kwa picha tu ya mbele unajua kabisa kwamba hii familia ni ina upendo.
Mimi ni shukuru kwa swali hilo. Ni kweli, kwanza naungana na wanadunia wote katika kuiazimisha siku hii ya familia duniani, na mimi familia yangu tumepata nafasi ya kuzungumza live kwa niaba ya wenzetu. Lakini kwa swali hilo uliokuwa umeniuliza, kwanza ili familia iwe na upendo, kitu cha kwanza ni kumtanguliza Mungu. Hilo ndio jambo la muhimu sana. Na mimi kweli sio nasema tu maneno, lakini ndivyo ninavyoishi. Hawa familia yangu nawapenda sana. Kwa mfano nikitaja hata kidogo, huyu mama toka tumeanza maisha ya familia, mwaka huu tuna mwaka wa 29. Aisee, hatujawahi kupigana hata siku moja. Sasa paka sasa hivi tumeshakuwa wababu na yeye bibi, ukiliona hilo lingine ndio linaitwa lichale. Maana yake tumeshakuwa wazee kabisa. Sio kwamba hatukosani, tunakosana kweli kweli, lakini saa nyingine ikifika basi tu tunasameheana baada ya kumtazama Mungu. Na
Tunazungumza na mama hapo kabla hujaendelea mbele zaidi. Mama, siri iko wapi kwenye hilo? Miaka 29 kwanza, hongera sana.
Asante. Kwa kweli kama alivyoongea mwenzangu, namshukuru Mungu sana. Toka tumeoana hiyo miaka sijawahi kutukanwa tusi au kuchapwa viboko. Makosa yapo, lakini kusameheana, kwa sababu tunamtanguliza Mungu kwenye maisha yetu. Tunaishi kwa amani, tunazungumza, yanaisha.
Mnazungumza.
Tunawapenda hata watoto wetu pia, hatuwapigi, tunawarekebisha kwa maneno pale wanapokosea.
Kwenye masuala ya upendo kama haya huwa yanaambatana na ushirikishwaji wa masuala mbalimbali ya familia kwa ujumla. Kuna familia nyingine ni sawa, baba anakuwa anaonyesha upendo kwa wanafamilia yake, lakini inapokuja mipango ya familia, yeye ndio mfanya maamuzi na kila kitu.
Lakini yeye ndio mfanya maamuzi.
Kwako hili mama likoje? Ushirikiano baina ya familia kwenye masuala mbalimbali ya maamuzi, labda tunataka tukanunue kiwanja sehemu, au tulinunua kiwanja sehemu mwaka fulani tunataka tukiuze, huo ushirikishwaji upo?
Upo kwa kweli, kama anataka kufanya jambo tunajadiliana, ananishirikisha, tunalipanga, tunafanya.
Na hapa nataka tubaki kidogo kuzungumza. Unajua kuna kushirikishana,
Kushirikishana, alafu kuna kupeana taarifa.
Na kupeana taarifa
Tutofautishe hivi vitu. Yaani kuna kushirikishana kule ambako tunakuja kujadili, tunataka tununue kiwanja na mkajadiliana kwa nini tununue kiwanja, ama kwa nini tusinunue kitu kingine tofauti na kiwanja.
kwamba tunafanyaje.
Alafu kuna ile unajua nimepata kiwanja Swaswa pale, nimeshalipia, kwa hiyo tumenunua kiwanja.
Yeah.
Kwa hiyo kuna hivyo vitu viwili, kuna taarifa alafu kuna ushirikishwaji. Kwako ikoje hiyo?
Hapana, hawezi kufanya hivyo. Kwa upande wangu lazima tukae kwanza tujadiliane kwamba nataka nifanye hivi, wewe unaonaje? Tunapanga, tunafanya. Hawezi kufanya afu aje anipe taarifa.
Lakini kuna wakati na wewe unakuwa na mawazo yako, unakuja, baba tunataka tufanye hivi, unamwambia na yeye anayapokea na mnajadiliana kujadili.
Ni kweli lile linalowezekana kulipokea nalipokea, ambalo haliwezekani ndio tunalifanyia mjadala hapo, tunakubaliana, tunafanya.
Kwenye huo mjadala watoto wana nafasi yao?
Sana tu. Lazima.
Labda tuwasikie wenyewe.
Ehe, watuambie. Nataka mmoja ambaye anakumbuka alishawahi kutoa mawazo yake kwenye hii familia na yakasikilizwa ya kitu chochote kile.
Dada pale naona amenyosha mkono.
Mi nakumbuka kuna siku baba alikuwa anataka kununua kiwanja, akamwambia mama, mama alivyokubali na sisi tukashirikishwa. Kwa hiyo hawawezi kufanya maamuzi wao kama wao, ni lazima na sisi tuambiwe,
Unadhani kwa nini wanawashirikisha nyinyi?
kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa hawapo, hawajatushirikisha sisi, tutajuaje kama wana viwanja? Kwa hiyo ni lazima tuambiwe kwamba kuna hiki, kuna hiki, lazima tushirikishwe.
Inawasaidia.
Yeah, inatusaidia, lazima tushirikishwe kwa kila kitu.
Tuzungumze na kaka hapa. Utuambie wewe nafasi yako ni ipi kwenye hii familia katika haya masuala ya ushirikishwaji? Wewe sauti yako huwa inasikilizwa?
Kwa majina naitwa Ayubu Baraka Matias.
Sogeza maiki hapa.
Ni mtoto familia hii inaitwa, nawaita mama mkubwa, maana yake ni mtoto wa dada yake na mama mkubwa wangu, mtoto mdogo wake na mama mkubwa wangu hapa. Yaani hapa tumekuja juzi kati hapa mwaka jana 2022 mwezi wa 3.
Unaonaje hali ilivyo kwenye hii familia ya upendo ukiamka asubuhi, ukizingatia wewe sio mtoto wa familia hii, mtoto wa unamuita mama mkubwa. Vipi?
Kiukweli familia hapa ni ya upendo sana. Tofauti na nilipotoka.
Aha.
Sana. Kweli naweza kusema hivyo. Kwa sababu nilipotoka huko
Au unaogopa tu kusema kwa sababu tuko hapa na unajua
hapana. Hapana, sio hivyo. Sio hivyo. Yaani kiufupi nilipotoka ni pabaya kuliko hata nilipofika hapa.
Tofauti yake iko wapi? Kwa uchache sana.
Tofauti hata mama mkubwa mwenyewe anaweza kasema, anaweza kaelezea kwa sababu naijua vizuri, maana nishamsimulia naye naijua fika.
Yaani kwa wewe ulichokiona hapa na kule umeona tofauti gani? Kule
Kwa sentensi
Hapa
maisha yalikuwaje? Japo kwa kifupi tu
moja tu.
hapa kiufupi kuna upendo wa kutosha.
hapa.
Kuna upendo wa kutosha sana.
Utaratibu wa kupata chakula hapa ukoje? Na kwa sababu mchana watu wengi wanakuwa kwenye majukumu yao, chakula cha usiku ukoje utaratibu wa kupata chakula?
Taratibu. Tunakula tu vizuri kiukweli, siwezi kuficha.
Sio kwa maana ya unanyimwa, yani chakula ile mna utaratibu wa kupata chakula kwa pamoja ama kila mmoja muda wake atakojisikia njaa ndo atakula?
Chakula msosi unakuwa masapta sapta ya kutosha.
Kiukweli sisi kwetu utakapojisikia njaa utaenda kupika mwenyewe utakula. Kama hujajisikia unaweza kaenda kulala, au kama una misele yako unaenda kupiga misele tu kawaida.
Sawa.
Misele tu kwa keki.
Asante. Swala la maadili sasa hivi lina, naomba rudishe mic pale. Swala la maadili sasa hivi ndio linapigiwa kelele sana, na tumeona pia waziri wa maendeleo ya jamii Dorothy Gwajima amekuwa akizungumza sana, na kuelekea hii siku ya familia amezunguka maeneo kadhaa hapa Dodoma jiji, lakini wilaya ya Bahi pia, kuendelea kusisitiza watu kuimarisha maadili, kwa sababu kwenye maadili ndio tunaamini kwamba kila kitu maadili yanaanzia kwenye familia. Mtoto wanasema samaki mkunje angali mbichi, akishaharibika kwenye familia, akitoka huko nje hali inakuwa ngumu zaidi. Swala la maadili unalisimamiaje?
Mimi kuhusu maadili, na ni kweli hilo jambo tunaweza tukasema linataka kuwa janga la kitaifa, na huku mitaani pia shida za maadili zipo, lakini kama walivyokuwa wakieleza wanafamilia wangu, kwanza sisi hapa tunakaa kweli kama rafiki. Umesikia mimi hao mabinti wangu ukikuta tumekaa naye tunapiga stori kwa mgeni, unaweza ukasema hivi kweli ni baba na mtoto au ni mtu na rafiki yake. Najaribu kuweka ukaribu ule ili waniambie kile ambacho saa nyingine ukiwa mkali sana yawezekana usiambiwe. Lakini kingine hapa mimi kuna vitu ambavyo nikikisema staki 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 staki, na vile vinatusaidia sana, na ninakuwa sio nawaambia kwa ajili ya kuwakemea, lakini kwa ajili ya kuwaelimisha. Kwa mfano mimi na mabinti hao mlivyowaona, mimi uvaaji wa suruali zile za kubana kabisa, hapa kwangu hicho kitu hakipo, na nilishawaelekeza tu, wala sio kwa kuwakemea, na bahati nzuri tukaelewana. Nikasema hiyo ni nguo ambayo inatakiwa avae wa kiume, kwa wa kike inakuwaga sio, na kweli nao wananielewa. Lakini pia kama nilivyosema mwanzo, kwa kweli kuabudu Mungu ni jambo linalosaidia sana. Mimi hapa nina hao mabinti ni waimbaji wazuri sana wa kwaya. Ukimkuta yuko stejini unaweza ukasema hivi huyu ndio huyu nini. Kwa hiyo sasa lile nalo kwa kanisani kwa kweli wachungaji wanasaidia sana kuweka maadili kukaa katika mstari.
Imekuwa rahisi kiasi gani kuongea na watoto wako wa kike? Kwa sababu kuna wakati Familia nyingine baba anamtupia mzigo mama, anambia wewe hawa watoto wako wa kike ndio tutakumalizana nao.
Na natamani hilo swali wajibu wenyewe mabinti. Wanawezaje kuzungumza na baba yao?
Sawa, mimi naweza kusema kidogo baadaye wenyewe wakaendelea. Siri ya kwanza ndio ile kuweka ukaribu. Kwanza watoto wa kike kwa familia nyingi wanampenda baba sana kuliko mama. Sasa ukishakuwa karibu nao, yani watoto watakwambia tu. Kwa hiyo hiyo mimi siri kubwa ndio hiyo tu. Naona kwamba tunapendana sana na hawa watoto, lakini na wenyewe wanaweza wakasema kidogo.
Sawa, tuwasikie pia na wao.
Tumsikie mwanamichezo.
Binti hapa mwanamichezo
Mimi bwana. Nisemaje?
Unaonaje kuna urahisi kiasi gani kuzungumza na baba masuala mbalimbali? Na tunafahamu mara nyingi baba huwa anaogopwa kwenye familia.
Kwa sababu sisi tunaishi kwa upendo. Kwa hiyo hakuna ile kusema labda unaogopa. Yaani baba tu naweza kuongea naye, labda nataka kumshirikisha kitu chochote, naongea naye tu vizuri bila shida yoyote.
Tusikie kutoka kwa dada mwingine hapa.
Mimi nafikiri ni hivyo tu. Tena kwa mfano sisi tunavyoishi hapa katika familia yetu, baba amekuwa ni the best sana sana, hata ukuta tunaongea naye kama alivyozungumza yeye. Yaani mtu anaweza kusema naongea na babu yangu. Yaani tumejiwekea ile kwa ni hivyo, hamna ile kusema kwamba baba atakuwa mkali na yeye hajatujengea mazingira hayo. Kwa hiyo baba yetu ni mtu fulani hivi yani.
Imewasaidia kwa namna gani kufikisha hata wakati fulani mahitaji yenu au changamoto zenu mnazopitia huko? Yaani imewasaidia kwa kiasi gani?
Yaani imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kuna ile muda kuna familia labda kwa mfano mimi nina shida, nataka kwanza nimfikishie mama ndipo amfikishie baba. Lakini kwa kwetu imekuwa ni rahisi sana. Naweza nikaa na shida ambayo najua nikimwambia baba yangu anaweza akanielewa, namwambia tu, hakuna shida.
Hiyo haipotezi nafasi ya mama.
Yaani namwambia. Hapana, mama ana nafasi yake. Ana nafasi yake pia mama. Ana nafasi yake sana kubwa, kubwa sana, lakini pia iko hivyo. Nimejaribu tu kuwapa jinsi tunavyoishi, na unajua katika familia watu wengi wanaamini kwamba baba ni mkali. Kwa hiyo nitaenda kumwambiaje, nitaanzaje kumwambia huyu mzee? Lakini mzee wetu ni mtu fulani hivi.
Ndiyo. Ni mtu poa sana.
Sana sana.
Ila ukikosea vipi?
Be, ukikosea.
Ukikosea
Ukikosea aisee. Ni shughuli.
moto utakuwakia.
Yaani lakini inategemea. Inategemea.
Mama, unajivunia nini kwenye hii familia?
Najivunia kwa kweli watoto wangu, nawapenda na wenyewe pia wananipenda. Wanampenda baba yao. Tunapendana kwa ujumla.
Kwa kikubwa ambacho unajivunia ni upendo ulioko ndani ya familia.
Upendo uliopo kwenye familia hii.
Okay, sawa. Kwa sababu tunazo familia nyingine nyingi za kuzungumza nayo, tusikie pale kutoka kwa kaka kwa sekunde kadhaa kila mmoja chochote cha kuzungumza katika hii siku ya familia, tukikumbuka kauli mbiu yetu ambayo inasema imarisha upendo na maadili kwa familia imara.
Nafikiri na mimi sitakuwa mbali na familia hii rafiki. Nafikiri familia nyingi kisha kuwa na maelewano, upendo lazima utakuwepo. Kishaelewana, upendo utakuwepo. Lakini familia nyingi kama nilivyosema, kwa maadili kuporomoka, nafikiri familia mkishaanza kutengana, baba nakaa huku, mama nakaa huku, hayo huwaga yanatokea na yanatusababishia hayo matatizo. Nasikia huyu mtoto ni chokola, mtoto hana, yani hana mwelekeo, anapoteza mwelekeo, hana tena matumaini. Kwa hiyo familia mkishakuwa na mshikamano, umoja, amani na tawara, kila kitu na upendo, kama mzee alivyosema hapa, kumtanguliza Mungu ndo kila kitu.
Sawa. Nataka kupata wawakilishi wawili hapa kwenye watoto kuzungumza neno moja kwa familia nyingine ambazo zinawatazama.
Mi nataka kuwapa neno la mwisho wanafamilia wote ambao wanatutazama na wanaotusikiliza. Mtoto anapokuletea mada, mzazi kama mzazi, au jambo lake, msikilize na ulitatue. Kwa hiyo tuwapende watoto, tuwaheshimu, tupendane wanafamilia.
Asante. Hapo.
Mimi ninachotaka kuambia wanafamilia wengine, jamani, watoto tuna nafasi yetu katika familia. Tuna nafasi yetu kubwa sana. Kwa tusichukue maamuzi tu kwamba wazazi mkachukua maamuzi bila kushirikisha watoto, haipendezi. Mtushirikishe na sisi watoto tunakuwa tuna mawazo yetu. Kwa hiyo hivyo.
Asante. Tumpe kaka alafu maiki iende kwa baba pale. Zungumza na familia ambayo inakutazama hapa.
Nikasema wawe na upendo kama familia hiyo wanavyotuona hapa, kama tulivyojieleza. Ni kiukweli kuna upendo sana. Namaliza.
Asante. Iende kwa mzee mwenyewe wa familia hiyo maiki, karibu.
Mimi neno langu la mwisho ni kweli kwa sasa unajua kuna shida sana kwenye familia nyingi, na hasa ukizingatia baba akiweka ukali au mama akiweka kwamba anachokipata ni cha kwake, na hasa kwenye vipato unakuta kuna shida. Mimi niwaombe tu wanafamilia wenzangu, kulea familia ni jambo gumu sana sana. Jambo la kwanza tumtangulize Mungu. Maana yake baba atakachokipata, mama atakachokipata, basi kiwe cha familia. Na ukiwashirikisha familia, watoto kweli wana nafasi yao, mambo yatakwenda vizuri sana. Na hiyo itatusaidia sana kuweza kukemea hata hayo mmomonyoko wa maadili. Kwa sasa kuna mambo mengi sana yanayosemwa, lakini kwa kweli ili tuweze kuyakemea, tupendane zaidi na tushirikishane. Mimi niwatakie kila laheri wanafamilia wengine wanaotutazama. Basi tukipendana na tukamtanguliza Mungu, maisha yatakwenda. Asante sana.
Asante. Tunahitimisha kwa mama.
Na mimi pia siko mbali na mwenzangu. Tunaomba familia jirani waishi kwa upendo kama tunavyoishi. Tunawapenda watoto wetu. Tunapendana. Amen.
Sawa.
Asante.
Asanteni sana.
Na mtazamaji, sisi bado tuko hapa Swaswa na tuko nyumbani kwa Bwana Charles Nyuma.